Mwongozo wako hautakaa katika hekima ya kibinadamu, utakaa katika hekima ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili, tambua mapenzi ya Mungu zaidi. Tambua mapenzi ya Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Ili uongozwe na Mungu, nimesema kanuni ya kwanza, umjue Mungu kuwa ni Mungu wa ajabu sana, Mungu asiye na kikomo. Ana uwezo wa kutokeza njia mahali popote, ana uwezo wa kukushauri mahali popote, na ana uwezo wa kukushindia mahali popote. Lakini mbili, tambua mapenzi ya Mungu zaidi. Mungu hakuongozi nje na mapenzi yake. Andika, Mungu hakuongozi nje na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kuna majira tunataka Mungu alai na tuambie Bwana, hata ulikoenda ni sawa, ikiwa hata kama ni nje na mapenzi yake. Lakini niseme tu, Mungu hamuongozi mtu nje na mapenzi yake. Kwa kanuni ya pili, lazima uyajue mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anapokuongoza anakuongoza kwenye mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue matakwa ya Mungu. Lazima ujue Mungu anataka nini. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia kuna mahali ukirudi kidogo inasema hivi, watu pasipo na maono hushindwa kufanyaje? Kujizuia. Sasa mahali pengine inasema the people without see what God is doing they cannot do what is right. Hawawezi kufanya kilicho sahihi kwa sababu hawajamuona Mungu anachofanya. Wangapi washawahi kumuona Mungu anachofanya? Watu hushindwa kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa sababu hawajamuona Mungu. Kwa maono ni kumuona Mungu anachokifanya. Na huwezi ukamuona Mungu anachokifanya ila kwa neno lake. We learn how our God is doing by logos, kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Neno lake ndilo linafunua na linamweleza Mungu ni Mungu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uyatambue mapenzi yake. Unahitaji kuongozwa na Mungu, lazima uyajue mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yako mapenzi ya Mungu ya jumla na mapenzi ya Mungu ya mtu binafsi. Andika. Yako mapenzi ya Mungu ya jumla. Kuna mapenzi ya Mungu kwa Ukristo wote. Kila anayeitwa Mkristo, hayo ni mapenzi ya jumla ambayo ndiyo yameelezwa na Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu ya jumla. Manake kila anayeitwa Mkristo inabidi ayafanye. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna mapenzi ya Mungu kwa mtu binafsi. Manake kusudi la Mungu kwa mtu binafsi. Ukishajua mapenzi ya Mungu ya jumla au makusudio ya Mungu kwa jumla, yani katika Ukristo, mtu yeyote anayeitwa Mkristo amemfuata Yesu, Christian, basi ni rahisi kutembea katika hiyo njia. Lakini pia utambue mapenzi ya Mungu kwako binafsi. Wewe binafsi Mungu ashawekeza kusudi maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna makusudi au kuna kusudi la jumla na kuna kusudi la mtu binafsi. Wewe kama wewe ujue wewe umekusudiwa au mapenzi ya Mungu kwako wewe, Mungu anataka ufanye nini. Bwana asifiwe sana.
Ni muhimu sana. Unataka kuongozwa na Mungu. Ni ngumu kuongozwa na Mungu na hauyajui mapenzi ya Mungu. Na haiwezekani kuongozwa na Mungu ikiwa huyajui mapenzi ya Mungu. Utaongozwa na Mungu ukiwa unayajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mapenzi ya Mungu yako wazi kwa watu wote. Mapenzi ya Mungu sio siri kwamba Mungu akufiche, kwa sababu anataka uyafanye. Bwana asifiwe sana. Manake kila mmoja lazima tu ajishughulishe kuyajua. Utofauti wa kuyajua mapenzi ya Mungu ni kwenye kujishughulisha. Kila mmoja akishajishughulisha na kuyajua mapenzi ya Mungu, yanafunuliwa kwake. Na ndio maana nasema anayemtafuta atamuona. Maanake kuna level ya kujishughulisha mtu binafsi, ndipo kuna mambo Mungu anayafunua kwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kanuni ya pili ya kuongozwa na Mungu. Naomba tusome Wathesalonike wa kwanza 4:3. 4:3. Tunaweza tukaanzia 2. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu. Kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Sasa ni mapenzi ya Mungu kwa kanisa la Mungu. Yaani kanisa la Mungu lazima, yani yeyote anayeitwa mfuasi wa Kristo lazima awe mtakatifu, atakaswe na Kristo Yesu. Kila anayejiita the Christian, Mkristo, lazima atakaswe na awe mtakatifu. Na Paulo anasema hayo ndo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kwa jumla. 5:16 mpaka 18 Wathesalonike hiyo hiyo 16 inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Anaanza kutuorozeshea, anasema cha kwanza, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukruni kwa kila jambo. Alafu anasema sasa, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa ujumla, na ndo ambayo yamefunuliwa na kuzungumzwa mara nyingi katika Biblia. Anasema furahini siku zote. Kumbe ni mapenzi ya Mungu tufurahi. Lakini anasema ombeni bila, ni mapenzi ya Mungu kwa Mkristo yeyote, Mpentekoste yeyote, lazima aombe, tena sio tu kuomba, bila kukoma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Shukruni kwa kila jambo. Kumbe ni mapenzi ya Mungu kila mtu ashukuru kwa kila jambo. Wangapi huwa mnashukuru kwa kila jambo? Kweli una uhakika? Nikuulize kitu. Wangapi? Nione mkono. Wameshusha wote, wamesema hapana, hicho kitu mmeshaanza kukielewa. Shukruni kwa kila jambo. Wangapi washawahi kukutana na mapigo wakaja mbele za Bwana wanasema namshukuru Mungu, lile shamba lilikuwa hekari 100, sasa zote nimepokonywa, namshukuru Mungu. Akamtolea sadaka ya shukrani. Nani? Shukruni kwa kila jambo. Kwani nyinyi huu mstari mnauelewaje? Muulize jirani yako, kwani wewe huu mstari unauelewaje? Mbona huwa unausisitiza sana ila hautendei kazi? Nani ashikuja hapa anasema namshukuru Mungu? Namshukuru Mungu. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo, na hayo ndiyo mapenzi ya nani? Ya Bwana.
Wewe unamshukuru Mungu kwa kila jambo? Utasikia haya ni Mungu, haya ni Mungu, haya ni Mungu, na hili tena umeruhusu.